Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Takatifu.
Wewe ni nani?
Takatifu.
Wasikia sauti za watano tu, sijui 50. Wewe ni nani?
Takatifu.
Tatizo hata mwenyewe hujiamini kama ni mtakatifu. Inawezekanaje mtakatifu kwa duniani? Inawezekanaje? Hii Biblia inasema hivyo, watakatifu walioko duniani, sio walioko mbinguni, sawa?
Amen.
Walioko wapi?
Duniani.
Walioko wapi?
Duniani.
Walioko wapi?
Duniani.
Walioko wapi?
Duniani.
Wewe ni mtakatifu.
Amina.
Wewe ni mtakatifu.
Amen.
Sema mimi ni mtakatifu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtakatifu kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtakatifu kwa jina la Yesu.
Yeremia 1, Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani kabla hujatoka katika tumbo la mama yako, Mungu alikutakasa. Wewe ni nani?
Amen. Nabii nabii
Wewe ni nani? Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe ni nani?
takatifu.
Wewe ni nani?
Takatifu.
Wewe ni nani?
Takatifu.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huyu ni Yeremia aliyewekwa kuwa nabii wa mataifa, lakini wewe leo umewekwa kuwa tajiri, wewe umewekwa leo kuwa mponyaji, wewe umewekwa leo kuwa mkombozi wa familia. Kila mmoja amewekwa kwa nafasi yake. Yaani wewe ni bora kwa sehemu yako. Mtu yeyote asikudharau kwa sababu wewe ni mtakatifu wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo ikiwa ni kitabu cha nyumbani kwetu, wana wa mbinguni. Ufunuo ni kitabu cha nyumbani kwetu. Ufunuo ni kitabu mimi nakipenda sana. Yaani katika vitabu ambavyo navipenda, sisemi sivipendi vingine, vinafaa kwa mafundisho, lakini mimi nikisoma kitabu cha Ufunuo huwa naona ninarudi nyumbani na ninakaa nyumbani kwa kutulia. Ufunuo sura 5, Ufunuo sura 5, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi awezaye kukifungua hicho kitabu wala kuzivunja wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kuzivunja, apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, katikati na wale wazee, na mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Amen. Amen.
Naomba nikueleweshe leo, Mungu ana nafsi ngapi?
Tatu.
Twende pamoja, tutaelewana tu. Mungu ana nafsi ngapi? Mungu ana nafsi ngapi?
Tatu.
Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo asilimia kubwa ukienda kwa Roho Mtakatifu ni Mungu 100%.
Ndio.
Yesu Kristo ni Mungu 100% na Mungu Baba ni Mungu 100%.
Amen. Amina.
Lakini kwa taarifa yako napenda nikwambie Mungu ana roho wangapi?
Saba.
Mungu ana roho 7.
Amina.
Mungu ana roho ngapi?
Saba.
Wewe ulikuwa unalijua hilo? Eh? Haya sio mafundisho yangu. Funua hata Biblia yako uone. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Utaiona hiyo. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, yani katikati yao sasa.
Amina.
Na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Amen.
Kwa dunia nzima kuna roho saba tu.
Amen. Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Roho ngapi?
Saba.
Roho saba.
Amina.
Ni kweli mtasema Mungu ni moja, ni kweli Mungu ni moja, lakini katika nafsi tatu. Kuna watu wanahubiri ni watumishi wakubwa wanasema Mungu hana nafsi tatu. Ni kweli Mungu ni roho. Halo.
Amen.
Lakini amegawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ukimuona ni mdogo anakuwa mdogo kwako, ukimuona ni mkubwa anakuwa mkubwa kwako. Sawa?
Amen.
Ukimuona yeye waga ashindwe anakuwa hivyo.
Amen.
Ukimuona kwako ni wa kwanza anakuwa hivyo. Ukimuona ni wa ziada anakuwa hivyo. Yaani yeye ni niko ambaye niko, atakuwa vile utakavyotaka wewe.
Amen. Amen.
Halo?
Amina.
Naendelea kusoma. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Amen.
Kumbe maombi yako ni manukato.
Ndiyo. Amina.
Maombi yako ni manukato mbele za Bwana.
Amina.
Ndio maana Mungu anasema watakatifu wangu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu maombi yao ni manukato.
Amen.
Maombi yako ni manukato mbele za Bwana.
Amina.
Mkristo usichoke kuomba.
Amen.
Mkristo usichoke kuomba.
Amen.
Mkristo usichoke kuomba.
Amina.
Maombi yako ni manukato mbele za Bwana.
Amen.
Maombi yako ni manukato mbele za Bwana.
Amina.
Na waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Amen.
Umenunuliwa, umenunuliwa, umenunuliwa.
Amina. Amen. Amina.
Wewe ni wa Mungu. Kwa nini Mungu akununue tena?
Amen. Amen.
Asili yako haikuwa ya mbinguni, ila sasa Mungu kakurudisha kwenye asili yako.
Amen.
Mashetani walikuiba, mashetani waliwaiba, lakini Mungu wetu ni Mungu akurudisha. Leo anaamua kukurudisha tena kwenye kweli ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Rudi kwenye utakaso wako, rudi kwenye ubora wako wa mbinguni kwa jina la Yesu, rudi kwenye uthamani wako kwa jina la Yesu, rudi kwenye uthamani wako.
Amen.
Bwana anasema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu.
Amina.
Iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu.
Amen. Amina. Ndiyo. Amina.
Wewe ni mtakatifu.
Amina.
Mungu anakujua wewe ni mtakatifu.
Amina.
Ndio maana anajisifia wewe, ndio maana anajivunia wewe.
Amina.
Ukawafanya kuwa, huu mstari wa 9 na uunganisha na wa 10. Na waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Umenunuliwa, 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 umenunuliwa.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Napokea kununuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Amen.
Namiliki kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema, ninamiliki kwa jina la Yesu.
Ninamiliki kwa jina la
Ninamiliki kwa jina la Yesu.